Swala la uumbaji, wanadamu wote katika dunia tunakubaliana kwamba yupo aliyetuumba naye ndiye mmoja. Ikiwa tunakubaliana kwamba yupo aliyetuumba ni mmoja, lakini utofauti wetu sasa unakuwa katika maisha haya ya duniani, yule mkusudiwa aliyetuumba ndiyo tumebishana wanadamu, Waislamu wakidai kwamba ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Wakristo wakidai ni Bwana Yesu alayhi salam. Lakini dunia unapoitazama, toka ardhi na mbingu zinaumbwa, toka mtu wa kwanza Adamu alayhi salam, uwepo wake katika maisha ya duniani, watu walikuwa katika desturi moja, lakini baada yake miaka kupita, wanadamu wakakhtalifiana. Unapowatazama leo Wababeli kuhusiana na swala zima la Mungu, Wababeli walikuwa na miungu mikubwa mitatu ambayo walikuwa na Mungu anaitwa Nimrod, wakawa na Mungu anaitwa Semiramis, wakawa na Mungu anaitwa Tamuz. Utapowatizama vile vile Wagiriki walikuwa na Mungu anaitwa Christos, wakawa na Mungu anaitwa Zeus, wakawa na Mungu anaitwa Olimpoko. Utapowatazama halikadhalika Warabu walikuwa na Mungu anaitwa Lata, Uza na Manata. Halikadhalika Waroma walikuwa na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni miungu ambayo wanadamu wamejianzishia kwa mikono yao, lakini wao wenyewe wakitaraji kwamba hii ndiyo miungu inayowapeleka kufanya mambo yao, inawapelekea kuwa na maisha mazuri, wanapopata shida wanakwenda kuomba. Lakini miungu hii yote ni ya uongo, kwa sababu lau kama dunia ingekuwa na waungu wengi sana, hiyo miungu mitatu mitatu ikaongezeka na miungu mengine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatoa jibu katika kitabu chake cha Qur'an katika sura ya 21 aya nambari 23. Aya hii utapoitazama, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kukataa miungu yote hiyo iliyokuwepo katika dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapoitazama aya hii, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, lau kana kwamba katika mbingu na ardhi kungekuwa na miungu mingi sana kama wanavodai hao washirikina, wanavodai hao wanadamu walijotengezea miungu. Allah anasema la fasadata, hakika mbingu na ardhi zingeharibika. Aya hii ndugu zangu, unapoitazama ina maelezo makubwa na ina tafsiri kubwa. Neno la fasadata maana yake mbingu na ardhi zingeharibika kwa sababu wale waungu wangetofautiana. Angetokea Mungu mmoja akasema mimi ninahitaji wiki hii yote litoke jua. Angetokea Mungu wa pili angesema hapana, mimi ninahitaji jua litoke siku tatu na mvua inyeshe kwa muda wa siku 5. Angetokea Mungu mwingine angasema hapana bwana, mimi nahitaji inyeshe mvua tupu. Hapo ardhi na mbingu kama Allah anavyosema la fasadata, zingeharibika. Mungu mwingine angesema hapana, mimi ninahitaji sasa hivi wanadamu basi kutembea kwa miguu, wanadamu sasa waanze kutembea kwa kutumia vichwa vyao. Mungu mwingine angesema hapana, mimi ninachohitaji sasa hivi kina mama washabeba mimba sana, basi zile mimba zitoke sasa zihamie kwa kina baba. Lakini Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye Mungu peke yake, anasema walan tajida lisunnatillahi tahwila, hutokuta katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa ajili ya viumbe vyake ni yenye kubadilika. Allah amepanga azae mwanamke, basi atazaa mwanamke. Amepanga tutembee kwa miguu, basi tutatembea kwa miguu. Yeye ndiye mjuzi wa kila kitu. Lakini tutapoamua kumtafuta Mungu wa kweli, maana nakusudia kuzungumzia Mungu wa kweli kabisa, kwa sababu hapa kuna tofauti katika maisha tuliyokuwa nayo. Wapo ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu katika Adam, wao wanadai yule Mungu anayetangazwa kuwa ni mmoja ni Bwana Yesu alayhi salam. Lakini maneno hayo utapoyatazama kwetu sisi Waislamu tunalikataa hilo, tunasema Bwana Yesu sio Mungu, bali Bwana Yesu yeye atakuwa ni mtume ambaye ametumwa na Mungu wa kweli. Na hii itakuwa katika mada inayofuata, tutauelezea utume wa Bwana Yesu umetokana vipi na alitumwa kwa watu gani.